Hakusema kuwa ofisi ile alijenga babake. Ndio maana nakwambia kuwa hakuna njia ambayo unaweza kusema kuwa Mwalimu Nyerere alianzisha TANU. Hapana. Sasa alianzisha TANU kwa nyumba aliyojenga Mzee Kleist na wenzake, kwa vipi? Uweze kuanzisha kitu kwenye kitu cha mtu mwingine, lazima kunakuwa na mtu alianzisha. Nadhani mpaka hapa labda tupumzike. Kama kutakuwa na haja ya kuendelea, inshallah tutaendelea.
At least zile harakati za mwisho, namna East Africa Muslim Welfare Society ilivyovunjwa, BAKWATA ilivyoanzishwa na namna kama hiyo. Tunataka hiyo. Naona hizi ni katika pointi muhimu kuzifahamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumesikia awamu ya kwanza ya presentation ya Sheikh Muhammad Said. Sasa katika hii break ambayo ni kama dakika 5 tu, tungependa watu waulize maswali labda ambayo wanahisi kwamba wanataka au sehemu ambazo haijawa clear au labda kuna kitu mtu anataka kufahamu. Alafu baada ya hapo Sheikh Muhammad Said atamalizia sehemu yake ya mwisho ya presentation. Kwa hiyo nakaribisha maswali labda michango. Jitambulishe. Naam.
Naam. Mimi kuna sehemu nilionoti alisema pointi ya uamuzi wa busara. Sijasoma history, sijui kama kwenye history wanafundisha uamuzi wa busara au vipi. Nilikuwa nataka nijue kiundani uamuzi wa busara ulikuwa nini.
Nashukuru sana mmeniuliza hilo swali. Nimekuja na kitabu Uamuzi wa Busara, inshallah tavileta hapa taviona. Baada ya zile harakati kwenda mbio sana, Waingereza wakasema haya sasa, nilikwambia hapa kulikuwa na mapendekezo ambayo walifanya kamati ya siasa ndani ya TAA mwaka 50. Walitaka wale wawakilishi katika Legislative Assembly, baraza la kutunga sheria, wachaguliwe. Basi Waingereza baada ya kuona mambo ya pamba moto, TANU ishaanzishwa, ndio mambo yanakwenda, wakasema tutafanya uchaguzi wa kwanza kabisa mwaka 58, lakini wakaweka masharti. Sharti la kwanza wamesema mtu ili kuruhusiwa kupiga kura kwanza lazima awe na elimu ya darasa la 12. Baadaye wakashusha kile kiwango kwa darasa la 10. Pili, awe na kazi inayofahamika. Tatu, ili aweze kupiga kura au kupigiwa lazima yeye ampigie kura mzungu, Mwasia na Mwafrika. Sasa masharti yakaonekana ni masharti ya kibaguzi sana, ambayo TANU wasingeweza kukubali kuingia. Na kwa nini TANU walipinga? Ni kwa sababu TANU kilikuwa chama cha Waislamu. Hili ndio jambo moja ambalo watu wanaogopa kusema. TANU kilikuwa chama cha Waislamu. Kama leo unavyoiona CCM haina athari ya Uislamu, huwezi kuona athari ya Uislamu katika TANU. Zamani ndani ya TANU ukiingia ile athari ya Uislamu unaiona kwa jicho, wala huulizi. Wewe ukitazama wale watu tunaona. Sasa wakasema hapana, hili haiwezekani. Sisi hatuwezi kuingia katika uchaguzi katika masharti kama haya ya kibaguzi. Sisi tumpigie Mwesha, tumpigie mzungu, wao wana shida gani katika nchi hii? Hii nchi ya Afrika hii. Na wakati ule TANU ina nguvu. Sasa ikawa hii ajenda lazima ijadiliwe kwenye mkutano mkuu. Zamani kila mkutano mkuu wa TANU ulikuwa unafanyika kwa mwaka. Kila mwaka wanafanya mkutano. Wakaamua mkutano huu ukafanyike Tabora. Na ajenda hii ya kuingia kwenye kura tatu, uamuzi ndio uamuzi busara, ijadiliwe. Sasa basi pale makao makuu Mtu ambaye alikuwa ameibebea bango kura tatu alikuwa Zuberi Mtemvu, na hali ilikuwa ukipima ya siasa, ile joto la siasa, ni wazi kuwa TANU itagoma kuingia kwenye kura tatu, hawawezi kukubali, kwa sababu unamkuta mtu kama Sheikh Hassan bin Amiri, nimekuonyesha toka mwanzo, toka kwenye taa, Sheikh Hassan bin Amiri alikuwa kwenye kamati ndogo ya siasa, na huwezi kuniambia kama Sheikh Hassan bin Amiri hajasoma. Kuna mtu anaweza kuthubutu kusema Sheikh Hassan bin Amiri hajasoma? Mnamjua kile Sheikh Hassan bin Amiri? Mnamjua Sheikh Hassan bin Amiri? Eh? Sasa mbona msemi bora kama mumjui? Hajapata kutokea mufti katika historia yetu ya Tanganyika kama Sheikh Hassan bin Amiri. Watu wakamstahi na wakampa heshima, na yeye mwenyewe akajichukua kama kweli yeye ni mufti. Sheikh Hassan bin Amiri alikuwa na darasa kubwa kabisa hapa Dar es Salaam akisomesha, lakini hayo ni mengine. Sasa mwalimu akaona hii ni tatizo, huu ni mtego ambao umewekwa, utakigawa chama katikati, kwa sababu kama atashikilia kwenda kwenye kura tatu katika hali ya sura ya kutokuelewana, ni wazi Waislamu watatoka TANU, watakuja na chama kingine ambacho kitaweka maslahi ya Waislamu, kwa sababu watu walikuwa wanaathirika na hii walikuwa ni Waislamu. Juzi nilikuwa natizama DVD ya Sheilunga Mwanza, anasema Saadani Abdul Kandoro ndio alikuwa akiandikisha wapiga kura Mwanza. Anasema amekaa asubuhi mpaka saa 10 anafika anafunga ofisi, hata Muislamu mmoja kuja kujiandikisha kupiga kura. Wote walikuwa wanakuja walikuwa Wakristo. Sasa wazee wetu waliona ile hatari, wakasema hili hatulikubali. Lakini mwalimu alikuwa na fikra nyingine, kuwa TANU iingie kwenye kura tatu, kwa sababu TANU ina nguvu. Tukiingia kwenye kura tatu sisi hawa hiki chama hiki kwa chama cha wazungu kinaitwa UTP, tutakishinda, na kitakachobakia itakuwa ni madaraka ya ndani na kupata uhuru. Sasa mwalimu alifanya nini? Mwalimu alichukua ujumbe kutoka Dar es Salaam, akamchukua mtu mmoja anaitwa Amos Kisenge, akamwambia Mtemvu, wewe baki hapa, mimi na Amos Kisenge tunakwenda Tanga. Walipokwenda Tanga, wakaenda kukutana na mzee mmoja anaitwa Hamis Heri. Yeye ndio alikuwa rais wa TANU, mwenyekiti wa TANU pale Tanga. Akaitisha mkutano wa ndani, alikuwepo Hamis Heri, alikuwepo Sheikh Rashid Sembe na wengineo. Akasema, jamani, safari yangu hii nimekuja hapa mimi. Sasa habari hizi ananihadithia Sheikh Rashid Sembe. Mimi nimekuja hapa, nataka nyinyi watu wa Tanga mniunge mimi mkono kuwa TANU uingie kwenye uchaguzi wa kura tatu. Mzee Sembe anasema kwanza ilikuwa kama vile hatukumsikia vizuri Mwalimu Nyerere, kwa sababu jambo lile ilikuwa ni usaliti mkubwa kiasi ambacho kulikuwa na kauli mbinu TANU akiitumia kuambia watu kuingia kwenye kura tatu ni sawasawa na sisi kujipaka kinyesi. Kuingia kwenye kura tatu ni sawasawa na sisi wanatanu kujichafua. Hilo jambo ni muhali. Akaambia mwalimu anasema tuingie kwenye kura tatu. Akasema naam. Basi mwalimu akaweka mkakati, nini kifanyike ili tuweze kuwashawishi TANU, wanachama TANU wakubali kuingia kwenye kura tatu, tuingie kwenye kura, tushinde uchaguzi, tupate madaraka, tuingie kwenye baraza kutunga sheria, tupate madaraka, tuchukue nchi yetu. Kwenye kitabu hiki cha Uamuzi wa Busara, hichi kisa nimekieleza kwa kirefu sana, na hapa nitajaribu lau kama kumuktasari kwa sababu muda unakwenda. Lakini juu ya kupitia ule mkakati wa Tanga, wale wazee wakasema, bwana, hii peke yake haitoshi, Lazima tufanye tawassul, turejee kwa Allah atunusuru na hizi njama za wakoloni. Kitu ambacho walikuwa wanakihofu kitatokea ni hiki: ikiwa watashikilia kuingia kwenye kura tatu na Waislamu hawataki, kitakachotokea ni kuwa chama kitagawanywa katikati. Wakristo wataingia kwenye kura tatu, Waislamu watatoka huku. Hao ni kwamba Waislamu ndio lile baraza la ndani lile la wazee watano ambao